Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, mambo yanazidi kuwa makubwa. Unajua hata zamani kulikuwa kuna wambea. Wambea walikuwepo tangu zamani. So umbea haujaanza zama zenu hizi. Tangu zamani kulikuwa kuna wambea. Na mbea hana kosa. Sema mbea kazi yake kubwa au kosa lake kubwa ambalo huwa analifanya ni kufikisha habari au taarifa kabla ya wakati. Na wambea wa enzi hizo, wahenga wale walishawahi kusema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Ukiona maneno yanasemwa sana, jua yanaweza yakawa ya kweli, na kama sio ya kweli basi yanakuja kuwa ya kweli, japo mengine huwa yanakuwa ya uongo. Ukiona maneno yamekuwa ya uongo na yatokei, basi jua hayajasemwa na mbea, hayo yamesemwa na muongo. Kuna utofauti kati ya muongo pamoja na mbea, inabidi ujue kutofautisha. Kuna wengine wanatungatunga tu maneno, huo sio umbea. Umbea ni kufikisha habari sahihi kabla ya wakati, yani kabla wahusika hawajaweka hadharani, basi wambea wanafikisha habari kwa jamii kabla ya wakati. Lakini uongo siku zote huwa hautokei, na uongo siku zote Mwenyezi Mungu haupendi. Uongo ni dhambi, lakini sijawahi kuona katika vitabu vya dini kuna mahali panasema umbea ni dhambi, yani kufikisha habari kabla ya wakati ni dhambi. Ukiongea kitu cha kweli sidhani kama ni dhambi, lakini ukiongea kitu cha uongo hiyo ni dhambi kubwa sana. Sasa mambo yanazidi kuwa mazito. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu huenda wanaweza kurudiana, kapo yao inaweza kurudi, lakini sio kwamba inarudi kwa mapenzi ya dhati. Kuna mtaalamu mmoja wa mambo amefichua siri, anadai kwamba mapenzi yao yanaweza yakawa ya kukuza tu mziki wa Diamond Platnumz na kukuza fame ya Wema Isaac Sepetu na vitu kama hivyo. So inasemekana kwamba huenda kapo ya Diamond Platnumz na Wema Isaac Sepetu inaweza kurudi, lakini sio kurudi kwa mapenzi ya dhati. Kuna mke ambaye wao wanadai kwamba ameandaliwa na yuko huko Oman. Umbea huu umeletwa na mtaalamu mmoja wa mambo kutoka kule IG, anaitwa The Original East. Ameandika maelezo yafuatayo, naomba nikusomee ujumbe wake mwanzo mwisho. Alianza kwa kuweka emoji za kulia, then akasema plan za kumtumia for publicity Wema Isaac Sepetu after that public damage aliyoifanya juzi Diamond zinasukwa. Wanajua ni kipenzi cha kila mtu, wa Kenya hawatamchamba. Tale anakuambia watumie kauli ya true love exists. So kuwe na Wema kwa public huku Muoman kwa ndoa. Kwamba Wema kwa public alafu Muoman kwa ndoa. Sosi yangu iliyoniletea umbea ni same sosi iliyoniletea umbea wa Dangote kukatalia mtoto, nao naiamini kwa 100%. Sofa imenipa maumbea ya ukweli tupu, hadi walivyompeleka mtoto hotel, Tanasha alivyoondoka, Takishia ilivyowabeba kina Mondi na Muoman, na kunihakikishia densa wa JJ ni mchepuko wa salamu. Tunaendelea kuenjoy hii T. Je, Wema atakubali kutumiwa for public? Na je, nilivyoandika hivi nimemharibia Wema deal au nimewakomesha WCB from using her? Hapa hata mimi sijui. So anadai kwamba uombea ameletewa na sosi ambayo anadai kwamba ilimletea umbea mwingi tu na umetokea kwamba huenda Wema Isaac Sepetu anaweza kutumiwa for publicity huku Muoman akawa for marriage, yani akawa kwa ndoa, akawa ndo wife to be, mke mtarajiwa. Na Wema Sepetu huenda according to umbea wa huyu mdada anadai kwamba Wema Sepetu hajui kama kuna misuko inasukwa ili yeye aje kutumiwa for publicity. We don't know, tuendelee kusubiria tuone which is which, lakini umbea ndo huo na mambo yanazidi kuwa makubwa, kwamba right now huenda Wema Isaac Sepetu anaweza kurudiana na Diamond Platnumz na mapenzi yao yakawa ni ya kimaigizo maigizo, sio ile real love. Na kauli mbiu ambayo huyu mbea anadai kwamba itatumika ni true love exists. True love never die. Kuna kutumia hiyo. Sio kwamba habari hii ina ukweli wa 100%, hapana. Ni habari ambayo inabidi tusubirie tuone which is which, mambo yatakuwaje, alafu tuthibitishe sasa, je, umbea ambao huyu mdada ametupa ni wa ukweli au naye alikuwa anatuingiza mkenge. Tuendelee kusubiria. Jina langu naitwa Middle Simba, Mr. Emma himself. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook as well as Twitter pia natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Vipi kuhusu wewe, unapenda kuona Wema Isaac Sepetu akirudiana na Diamond Platnumz? Na vipi unapenda kuona mapenzi yao yasiyo ya maigizo, warudiane kweli alafu waje waoane na vitu kama hivyo? Drop maoni yako hapo.
Hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Bye bye till the next time.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world. This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Oh, running forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Karibu katika chaneli yetu ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.